Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe ishara kuu saba zinazoonyesha kwamba vita kubwa ya kiroho ipo inakuandama, au kuna vita itakuja, au vita ipo, au vita unapitia ya kiroho, na nitakufundisha ni namna gani uweze kuishinda. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, lakini pia soma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18. Tunaona vita inapokuwa imetokea ya kiroho, Mungu anatupa mbinu za kuweza kushinda. Ishara hizi usiziepuke, usizipuuze, kwani ni njia ya kuonesha kwamba utakumbana au unakumbana na vita ya kiroho. Ishara ya kwanza, unakosa au unapoteza hamu ya Mungu. Kupoteza hamu ya Mungu, labda hamu ya maombi, hamu ya kufunga, hamu ya kukesha, hamu ya kusali, hamu ya kumtafuta Mungu inapoanza kukosa, basi hiyo ni ishara ya wazi kwamba ina maana kuna vita ya kiroho inakuandama ambayo unatakiwa uishinde. Lakini kitu cha pili, unashangaa kwamba kila wakati mwili wako umechoka, labda maumivu ya mwili, unashangaa kuna mashambulizi ya kimwili, unashangaa mwili unauma, mwili umechoka, mwili unashangaa unapitia changamoto. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua ni vita ya kiroho unayopitia. Lakini cha tatu, unashangaa kwamba unapata matatizo ya kiuchumi, yani unapata attack, mashambulio labda kwenye masuala ya kiuchumi. Unashangaa una struggle, biashara zako zitafeli, uchumi wako utadrop, kila unachokifanya hakileti matokeo. Kwa hiyo unashangaa zile baraka za kiuchumi zinakuwa hakuna. Lakini kitu cha nne, unashangaa una struggle sana kwenye maisha yako ya sala, kuomba inakuwa ni changamoto kwako. Unashangaa mwanzo ulikuwa na hamu ya kuomba, lakini you start having a weak prayer life. Unakuwa na nguvu ya kuomba inakuwa chache, unaanza kupunguza hamu ya kuomba. Sasa ukiona haya yanaanza kutokea, basi jua adui anakuwa kwa spidi ili kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini tano, unashangaa unazidiwa mawazo yako, fikra yako inaanza kuwa fikra ya hofu, mashaka, wasiwasi. Unashangaa kwamba nguvu unaona ni kama umezidiwa. Ulikuwa unaelekea kufanikisha jambo, au ulikuwa unapanda kiroho au unaomba, lakini unahisi kama nimezidiwa sasa. Mbona siwezi nikatoka hapa? Mbona vita inakuwa kubwa? Mbona thamani inaanza kupotea? Mwelekeo unaanza kukosa. Kwa hiyo ukifika hiyo, mawazo yakishabanwa na nguvu nyingine inakutawala zaidi, basi jua hapo unashindwa au una drop au una face vita ya kiroho. Lakini kitu cha sita, zile tabia za zamani zinaanza kurudi. Vita ya zamani inaanza kurudi. Maumivu ya mwanzo yanaanza kurudi. Vitu ambavyo ulikuwa umeshavishinda vinaanza kurudi tena. Hali ambayo ninajua nilishaivuka hii inaanza kurudi tena. Kwa hiyo ukianza kuona ishara za kurudi hali ya kwanza ya magonjwa, ya mateso, ya maumivu, ya changamoto, ya vikwazo, ya vizuizi inaanza kurudi tena, basi jua una face vita ya kiroho. Unatakiwa ustuke mapema na uanze kupambana ili ushinde. Lakini mwisho kabisa, namba 7, unashangaa unaanza kutoka kwenye maisha ya Wakristo. Kuna wengine wanapopitia hiyo vita, unashangaa wanaacha kwenda kuomba tena, wanaacha kwenda kanisani, au muda wa kwenda kanisani wanahisi uzembe hata wa kwenda kusali. Yaani unashangaa kuna dray au wengine wanajiondoa kabisa, wanaacha maisha ya maombi, wanaacha maisha ya sala, wengine wanajitenga na makanisa, wengine wanaishi maisha ya kipagani tena. Ukiona hizo hali zote zinatokea, jua adui ana trap au anatengeneza namna ya kuweza kukudaka, kukubana, ili akutumie, ili akutese, ili akuhangaishe, ili akuumize, na mwisho wa mwisho uteketee kama majani ya kiangazi. Sasa ni nini ufanye? Kitu cha kwanza, jitahidi kila siku unakula neno la Mungu la kutosha. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu wengi nguvu ya kiroho inapoanza kupungua, ina maana tunajikuta hata hamu ya kuomba Hamu ya kusoma neno inakuwa hakuna. Lakini tunapolazimisha kusoma neno, kuna hali fulani inaanza kuingia, hamu inaanza kurudi. Lakini pia tunapojitahidi kusali, hamu inaanza kurudi. Tunapojitahidi kufunga, hamu inarudi. Kwa hiyo maombi, kusoma neno na kufunga ni vitu ambavyo lazima kuvizingatia. Lakini cha pili, jitahidi usiache kwenda kanisani. Usiache kwenda kanisani. Jitahidi na kanisa unaloenda, jitahidi liwe ni kanisa la kweli. Muulize Roho Mtakatifu, lakini chunguza mafundisho na neno la Mungu ili ujihakikishie kwamba nipo sehemu salama. Kwa hiyo ukishahakikisha at least kila wiki basi nenda kanisani mara moja Jumapili, usije ukakosa ukawa na uzembe au ukawa ni mtu wa kuchelewa chelewa ovyo. Lakini kitu cha tatu, lazima uhakikishe Mungu unaanza kumweka mbele na wa kwanza kabla ya fedha. Wengi unakuta labda ni majukumu ya kifedha wanayatanguliza kwanza kuliko Mungu. Labda ngoja bana naenda kufanya biashara fulani, nikishamaliza basi ndo nitaenda kwa Mungu au ndo nitaenda kanisani. Naamka asubuhi kwanza nafanya hichi, nikishamaliza ndo. Kwa hiyo Mungu ina maana anakuwa option. Sasa Mungu akianza kuwa option, ina maana anakuacha, ile roho yake inaondoka. Roho Mtakatifu anaanza kukasirika, kwa hiyo anakuacha. Kwa hiyo hapo ndipo shetani anayechinja, kuiba na kuharibu anaanza kuja, na hapo wewe soma kitabu cha Yohana 10:10 ndio utaweza kugundua ni nini na maanisha. Lakini pia kitu cha nne, lazima utoe kipaumbele kwa maombi. Kipaumbele lazima ukiweke kwenye maombi. Maombi yanapoanza kuwa kipaumbele, maombi yanayoambatana na mfungo ni kitu kizuri zaidi. Kama huwezi ukafunga it's okay, lakini kama huwezi ukafunga basi jitahidi kuomba kwa nguvu sana, lakini pia kwa muda mrefu, na hususan maombi yawe ni ya usiku sana, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mpaka saa 11. Muda huo ni muda ambao shetani anapanda magugu kwenye ngano. Muda huo ni muda ambao shetani anakuwa active, kwa sababu watu wa giza wanajua watu wamelala, kwa hiyo adui anaanza kupanda magugu. Ndio maana pia Yesu kipindi yupo na akina Petro wanaambiwa amka muombe msije mkaingia majaribuni, kwa sababu usingizi ulikuwa umewaziba, umekuwa mzito na macho yamekuwa mazito. Na wengi hili tatizo linawatokea wanapoamka usiku kuomba, au Roho Mtakatifu anawaamsha, badala ya kuomba macho yanakuwa mazito, nguvu zinashindikana na wanabaki wanalala. Kwa hiyo adui anapachika anachokitaka kirahisi sana. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kuhakikisha kama unahisi umezidiwa, basi hakikisha unaweza kusikiliza video ambazo zitakutia moyo, miziki itakayokutia moyo ya Injili, lakini pia na video au muda mwingine podcast au muda mwingine vitabu vyenye nguvu ya Mungu unaweza kusoma ili uzidi kuulisha ubongo wako uzidi kuwa active. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya, anza kustrengthen, anza kuimarisha maisha matakatifu au tabia takatifu. Anza kuzijaribu zile ambazo ulikuwa huenda umepoteza na kuondoa zile tabia ambazo ni mbaya, tabia labda za umbea, tabia ambazo labda za kupenda usingizi, tabia za kula ukavimbiwa kupitiliza. Yaani kwa hiyo kuna tabia ambazo zinakutenga na uwepo wa Mungu, lazima ujitahidi kuziondoa. Lakini pia kitu cha saba unachotakiwa kufanya, hakikisha unashirikiana na kikundi kidogo au na ndugu zako au na kanisa kwenye maombi, kwenye vita, ili muweze kushinda. Tofauti na hapo, mtajikuta kila wakati unakuwa ni mhanga. Unaweza uunde kikundi cha maombi, labda kama ni ndugu yako, labda kama mpo kwenye familia, labda mpo sehemu, basi unaweza uunde kikundi na wenzako ambao mtaweza kuwa mnaomba, mtaweza kuwa mnafunga, mtaweza kuwa mnakesha, mtaweza kuwa mnashiriki kwenye maombi kwa pamoja, ili muweze kupiga vita ya nguvu, ili uweze kushinda. Kumbuka hapa duniani, kadri unavyokuwa mzembe, kadri unavyozidi kujisahau, kadri unavyozidi kumpuuza shetani, ndipo anakumaliza. Maandiko yanasema mtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kufata amri za Mungu, sheria ya Mungu, na kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Maisha yako duniani, anza kutoka usingizini, usikubali kuumizwa, maana unapoanza kuwa mzembe, shetani atashambulia watoto wako, Atashambulia maisha yako, atashambulia hatima yako, ataharibu ndoa yako, ataharibu kipawa chako Mungu alichoweka ndani yako, na atakuletea ugonjwa na hofu na mashaka. Na mwisho wa mwisho utashangaa unakosa mwelekeo na unakufa ukiwa mwanadamu au unaenda kwenda kuzimu. Usikubali maisha yoyote ya uzembe linapokuja swala la vita ya kiroho. Mungu anaweza kukushindia. Mwamini Mungu, zidi kumpenda, zidi kumtumikia, zidi kumtumainia, atakushindia. I love you in Jesus name. Shalom.